Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Ukiwa na moyo mwepesi utasema kuna sababu kabisa za kukata tamaa kuendelea na mambo haya. Lakini ukiwa mtu imara, unajua kwamba haya yaliyofanyika hapa yanakuongezea sababu zaidi ya 10,000 kupambana zaidi ili tuondoe mfumo huu. Kuna mambo yamejitokeza ambayo yameshangaza sana. Kwenye kesi za criminal, kunapokuwa na dauti ndogo, kunapokuwa na makosa kidogo, huwezi kuipa faida jamhuri, unampa faida yule ambaye alikuwa amefanyiwa hayo makosa. Huyu ni Tundu Lissu ambaye sauti yake inasikika dunia nzima. Watu wetu kule vijijini kwa mazingira kama haya wanaonewa kiasi gani? Tulikuwa ndani huko. Majaji wanasema Lissu aliibua hoja ya kwamba kulikuwa na maahirisho. Kati ya maahirisho 13 hakimu hakuandika mara 10 kwa nini ameahirisha kesi. Mara 10. Unapozungumzia mara 10, siku 14 kila ahirisho moja, unazungumzia siku 140 ambazo hakimu ameahirisha kesi bila kusema kwa nini ameahirisha kesi. Jaji anasema au majaji wanasema hawajui imemwathiri vipi Lissu. Yaani kukaa ndani siku 140 gerezani bila hakimu kueleza amekurudisha gerezani kwa sababu zipi. Hakimu anasema, I mean jaji anasema hajui imemwathiri vipi Lissu au hajui imetuathiri vipi kama chama au kama Watanzania. Kwangu mimi hili ni jambo la ajabu sana.
Ninaufahamu uzalendo wa Mheshimiwa Tundu Lissu.
Mosali Nchimbi dhidi ya Jamhuri.
Ninajua kwa nini yuko ndani.
Criminal Appeal namba 12 025 2025, Jamhuri dhidi ya Emmanuel Agostino Mwita.
Yuko ndani kwa sababu ya kupigania demokrasia ya nchi hii. Yuko ndani kwa sababu ya kupigania haki katika taifa letu.
Na Criminal Appeal namba 20 363 2025, Ati Jafari Ali dhidi ya Jamhuri.
Yuko ndani kwa sababu ya kupigania rasilimali za taifa. Na ni viongozi wachache sana katika taifa letu tulio nao, lakini na hali ya taifa letu ilipofikia.
Sogea sura ya kwanza ya chemba namba 76 mbele ya Mheshimiwa Naibu Msajili.
Na mimi tu niendelee kumtia moyo kwamba tunaendelea kumwombea ili mwisho wa siku haya yote yafike mwisho, ili mwisho wa siku hizi kesi zake zinazomwandama hizi zifike mwisho na awe huru, ili arejee, tuje tuendeleze katika ujenzi wa taifa letu, katika kupigania demokrasia ya Watanzania, katika kupigania haki za Watanzania, katika kulipigania taifa letu, ambapo kwenye nchi yetu imekuwa ni mambo magumu sana hivi sasa, kwa maana ya watu wote wale wapigania haki, wapenda maendeleo, wasimamizi wa rasilimali za taifa, kutengenezewa kesi za namna hii inaweza ikaendelea kuwa jambo la kawaida.
Na Criminal Appeal namba 20 841 2023, Ebron Jobu dhidi ya Jamhuri. Na Criminal Appeal namba 12 541 2025, Frank Jacob dhidi ya Jamhuri. Sogea sura ya kwanza ya chemba namba 76 mbele ya Mheshimiwa Naibu Msajili. Wote waliingia za jinai mbele ya Mheshimiwa Jaji Mkwizu. Sogea sura ya kwanza ya chemba namba 76 mbele ya Mheshimiwa Naibu Msajili.
Lakini tunaendelea kusema kwamba tuko pamoja bega kwa bega, hamna kurudi nyuma na wala hakuna kurudi nyuma. Na mimi nafurahi kwamba yuko very courageous, anaendelea vizuri na tutaendelea kumsupport kuhakikisha kwamba mpaka mwisho wa siku hizi kesi zote ziweze kumalizika na aweze kurejea uraiani kwa ajili ya kuendelea kuijenga demokrasia yetu. Salamu kwa wanachama wa chama cha Chadema, lakini na salamu kwa wananchi wote wa Tanzania wapenda maendeleo na wapenda mabadiliko, ya kwamba katika kusimamia hizi na kuzipigania hizi demokrasia na haki sio jambo jepesi. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ya kawaida, lakini tunayasema ni ya kawaida na mapambano yanaendelea, na ukweli ni kwamba ni lazima haki itamalaki, na hata hao waliojificha kwenye kivuli na kuyaratibu haya mambo, ipo siku wataaibika sana. Kwa hiyo kaka yangu Tundu Lissu yana mwisho haya, yana mwisho haya na yatafika mwisho na mambo yataendelea.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.